Ndugu mtazamaji, nikukaribishe katika kipindi hiki jioni hii ya leo katika mdahalo huu unaohusu mawindo ya Sauli kwa Daudi. Na kabla tujaanza, nijitambulishe, jina langu naitwa Padre Edward Roland Valentino, ni padre wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Newala na mtaa wa Mashahidi wa Afrika Mpeta. Na leo sipo peke yangu, ninaye mtumishi mwenzangu na nichukue nafasi hii kumkaribisha aweze kujitambulisha.
Asante sana Baba Padri. Kwa majina ninaitwa Padri Joseph Ernest, ni padri wa Kanisa Anglikana Tanzania, Diocese yetu ya Masasi, mtaa tarajiwa Rock Lady.
Kama alivyokwisha kujitambulisha mtumishi mwenzangu, huyu ni Padre Joseph Ernest wa Kanisa Anglikana Tanzania na mtaa tarajiwa pale Lukuledi, na yeye ndiyo atatuongozea mdahalo huu na mada ambayo itakuwepo mezani. Karibu sana.
Asante sana Father, Mungu akubariki.
Amen, amen.
Amina.
Na mdahalo tulio nao siku hii ya leo, kama nilivyoutambulisha, unaitwa mawindo ya Sauli kwa Daudi. Baba, ninapozungumzia mawindo ya Sauli kwa Daudi, nataka unielezee unafahamu nini kutokana na hicho kitu ambacho nimekisema.
Asante sana Baba Padri kwa kuniuliza swali zuri linalohusiana na mawindo ya Sauli juu ya Daudi. Mpenzi mtazamaji, liko jambo kubwa sana la kujifunza kuhusiana na kisa hiki cha mawindo ya mfalme Sauli kumwinda Daudi. Kwa mujibu wa historia, ukifuatilia vizuri utakuja kuona namna maisha ya Daudi kuanzia akiwa kule nyumbani kwa mzee Yese, lakini pia hata Samueli alipotumwa kwenda kwenye nyumba ya mzee Yese kwenda kumtia mafuta, kidogo kulikuwa na shakshaki kidogo pale, lakini ashukuriwe Mungu, kusudi lake liliweza kutimia. Hata nyakati zilipofika za mfalme Sauli kuwa katika hali ngumu na kuhitaji msaada, na kabineti ya mawaziri inaona ya kwamba mtafute kijana ambaye ana sifa za kuweza kupiga mziki kwa njia ya kinubi. Anapatikana Daudi kama mwenye sifa hiyo, na anapoingia kwenye jumba lile la kifalme kwa mheshimiwa mfalme Sauli, unakuja kuyaona maisha sasa ya Daudi yanaanza pale katika jumba la kifalme. Na wakati maisha yanaanza pale, ikatokea neema na nafasi ya Daudi kuweza kulisaidia taifa la Israeli kumua Goliati. Sasa hapo ndipo sasa zilipoanza hizo kashikashi ya mawindo ya Sauli juu ya Daudi. Kwa namna hii ya Sauli na Daudi wakiwa wanarudi katika mji wa mjini, wanawake wanajitokeza, wanamsifu Daudi sana kwa shangwe na kwa nyimbo na vigelegele. Wivu unamwingia Sauli kwa mujibu wa kitabu cha Mungu katika kitabu cha kwanza kabisa cha Samueli ile sura ya 18 ukianzia na aya ile ya 7 hadi aya ya 16. Kwa mantiki hiyo, mawindo ya Sauli juu ya Daudi yalianzia hapo kwa sababu ya wivu, akaanza kuwindwa Daudi. Hiyo ndio mantiki inaanzia hapo baba.
Kabla hatujaendelea na mdahalo wetu, kuna swali natamani nikuulize hapo, mtumishi Father Joseph. Hivi unafikiria kwa nini watu wengi wanawindwa au kwa nini mtu anaweza akawindwa? Unaweza ukawaelezea watazamaji ili wapate kitu hapo.
Kwa uelewa wangu nilionao kwa sehemu, naweza nikauelezea kwamba mpaka unafikia mtu unawindwa, liko jambo linalosababishwa uwindwe.
Linaweza likawa ni la Mungu au linaweza likawa la shetani, kwa sababu hata Mungu pia anawawinda walio wake. Anawawinda walio wake wamechukuliwa na shetani waweze kurudishwa, na shetani pia anawawinda walio wa Mungu awalete kuwa wa kwake. Kwa hiyo tukizungumzia kwa swala la kuwinda, kuna kitu Mungu ambacho amekiweka ndani ya watu, lakini pia shetani na yeye anatamani kuweka kitu chake. Kwa hiyo hapa sasa mawindo yanakuwa makali sana.
Mpenzi wa mtazamaji, kuna kitu hapo umeniambia, kumbe na Mungu pia anawinda.
Mungu anawinda.
Asante mpenzi mtazamaji, upate hicho kitu kwamba Mungu pia anawinda, anatafuta wale waliopotea aweze kuwarudisha kwake.
Mungu anawinda.
Hiki ni kitu kizuri na cha kujifunza. Kwa hiyo kama una kitu ndani lazima utawindwa. Sasa swali la uzushi nikuulize, wewe umeshawahi kuwindwa?
Kwenye maisha tuliyo nayo swala la kuwindwa lipo. Hakuna mwanadamu ambaye yupo chini ya jua asikose kuwindwa. Utawindwa na shetani, utawindwa na wanadamu ambao shetani anawatumia huku chini, na utawindwa kwa sababu kuna kitu ndani yako. Kwa hiyo kuwindwa, hiyo ni wajibu wa maisha ya mwanadamu yote. Kwa hiyo hata mimi kuwindwa, ninawindwa.
Na je, umekwepa mishale mingapi katika kuwindwa na maadui wanaokuzunguka mpaka sasa?
Nikichukua kwa zana ya Daudi, namna ambavyo alikuwa anawindwa na Sauli, utapata picha kubwa sana. Kwanza aliweza kuescape alipogundua kwamba yupo kwenye kuwindwa na mfalme. Aliondoka katika jumba la kifalme akaenda kujihifadhi kwa muda kwanza katika mapango. Lakini pia haikuishia hapo. Unaona hata Sauli aliye mfalme, hata kama Daudi aliondoka katika nyakati zile, bado aliendelea kuwindwa. Alichukua majeshi na kwenda hata mapangoni kwenda kumwinda Daudi. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Daudi akimtetea. Kwa hiyo kwenye eneo la kuwindwa, kama tunawindwa na wanadamu, tunawindwa na shetani, tujue ya kwamba tupo hapa duniani kwa makusudi ya Mungu, na kama tupo kwa makusudi ya Mungu, basi makusudi ya Mungu yatatimizwa ingali tunawindwa.
Asante sana kwa mada hii nzuri. Usikose kipindi kijacho na mada ambayo atakuja nayo, hebu tudadavulie kidogo ili waifahamu.
Mada ijayo tutakuja kuona Daudi na mkate mtakatifu.
Asante sana, Mungu akubariki. Karibu kwa kipindi kijacho, usipange kukosa.